Akizungumza na ZCTV Habari, Daktari dhamana wa hospitali ya Kivunge Dr. Hamim Hamad Saidi amesema hatua ya taasisi ya PDS na MCC kuamua kuweka usafi katika hospitali hiyo itadumisha usafi wa mazingira kwa kuzingatia umuhimu wake.
Kweli usafi wa hospitali kila siku tunazalisha uchafu taka katika hospitali. Na usafi ni kitu ambacho kila siku ya Mungu kinatakiwa kiendelezwe ili mazingira ya hospitali yaonekane vizuri, ionekane kama unatoa huduma ambayo kwa zinastahili. Lazima usafi uwe ni kitu cha mwanzo kabisa. Ya sehemu ni vyema kwa sababu unajifunza mambo mengine, na vile vile kama unaweza kusaidia chochote kile pale, kwa mfano usafi na mambo mengine, basi ni jambo la busara sana kwa taasisi nyingine kufanya kuwaiga wale ambao kwa tayari wameshakuwa wazoefu kuja kufanya katika hizo huduma za usafi katika hospitali.
Kwa upande wao, viongozi wa taasisi hizo wamesema hatua ya kufika hospitali ya Kivunge na kufanya usafi ni kuunga mkono juhudi za serikali za kudumisha usafi wa mazingira katika maeneo mbalimbali.
Tumejifunza kuwa kumbe ni serikali yetu inafanya juhudi kubwa sana tena sana sana kuhusu mambo ya afya na hospitali, baadhi ya hospitali kama tulivyomuona Dr. Shein kajikita sana kwenye elimu na mambo ya afya. Pia tunamshukuru sana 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 kiongozi wetu anaotaka kustaafu. Tulitamani awepo tena, lakini tunaamini na anayekuja atakuwa kuliko hivi inshallah.
Kwa leo tumekuja katika hospitali ya Kivunge ili kufanya usafi katika hospitali yetu mpya, kuunga mkono jitihada za serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuweka hali ya usafi katika maeneo yetu ya kazi na pia kuwapa moyo wagonjwa.
Nao baadhi ya wanafunzi wamezungumzia umuhimu wa ziara hiyo ambayo imewezesha kufahamu mambo mbalimbali yanayohusu jamii.
Fursa hii imetuwezesha sisi wanafunzi kuweza kupata mashirikiano katika hospitali hii ya Kivunge na kupata na kuweza kufanya usafi katika eneo hili vile vile, kwa sababu usafi ni jambo zuri katika jamii.
Eneo hili la Kivunge, eneo la Vikokotoni, tunahamasisha si kwa ajili tumeanzisha sie au ndio wenzetu washaanza huko, sisi ndio tunaendeleza, na Mheshimiwa Rais anakuja na vijana wake na wake wataendeleza. Wakiondoka si kwamba tena ndio wameiacha, wameachia wagonjwa tu wanakuja na madokta, iwe tena paka serikali ya juu watu waje safisha wa nini, wajitolee wenyewe jamii, wajitolee na vijana wa eneo lolote au sehemu ya vikundi tofauti wajefanya usafi, pendelee pawe vizuri, pamoja na wagonjwa wapate afya nzuri na kuendelea vizuri.
Vile vile nawashajiisha vijana wenzangu kushiriki katika shughuli mbalimbali za usafi hasa katika mahospitali, kwani wagonjwa pia wanaweza kupona kutokana na usafi.
Jaza Kombo, ZCTV Habari.